Tayari dunia sasa imesafiri takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya, kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua. Si mbali, nyumbani hatimaye.
Si mbali nyumbani hatimaye. Kinyerezi mwaka 2019. Nyumbani hatimaye. Jioni hii ya leo nachukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika mfululizo wa mada hizi nyumbani hatimaye. Na jioni hii ya leo tuna somo la pekee sana, na niwaalike popote pale wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, wanaotufuatilia katika vituo mbalimbali, wakiwa nyumbani, wakiwa katika nyumba za ibada hapa Kinyerezi, maeneo yoyote hapa ulimwenguni, katika bara la Afrika na mabara mengine katika sayari ya dunia. Ninayo furaha ya pekee kuwakaribisheni jioni hii ya leo katika sehemu ya pili ya somo tuliyoanza jana katika bahari iliyochafuka. Niwakumbushe, Alhamisi tutakuwa na huduma muhimu kabisa kwa ajili ya maombi na maombezi. Mungu atujalie katika kuzipata rehema zake. Kabla hatujaendelea katika huduma hii ya neno la Bwana, niwakaribisheni tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante jioni ya leo unapotuchukua tena katika safari hii kuelekea nyumbani, huku ukituonesha uhalisia wa wasafirio na uaminifu wako kuwalinda na kuwapigania. Tujenge ujasiri unaotokana na neno lako jioni ya leo, na ukajipatia utukufu katika jina la Yesu, amina. Jana tuliweza kuona jioni, tuliweza kuona sehemu ya kwanza tulipokuwa tunasoma katika ile Danieli sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7 na mstari wa 8, na tukasoma mafungu kadhaa ambayo kwayo Mungu alitujalia kufahamu, na tukaona ya kwamba mafungu hayo yalikuwa ni muhimu sana kwetu, na kwa sababu hiyo Mungu wetu alihitaji tuweze kufahamu katika maisha haya. Mungu wetu bado ni mwema na rehema zake bado ni nyingi, naye anaweza kutuokoa na anaweza kututia moyo kuendelea kumtegemea na kumwamini. Kwa hivyo karibuni sana jioni hii ya leo. Tuliona bahari iliyochafuka sehemu ya kwanza. Tukasoma bahari ni nini. Tulisoma wote pamoja katika Ufunuo sura ya 17 na ule mstari wa 15. Tukasoma Isaya sura ya 17 na mstari wa 12. Maji ni watu wengi, lugha, taifa, jamaa na kabila za watu. Lakini tukaangalia wanyama ni nini? Tukaangalia wanyama katika ile Danieli sura ya 7 mstari wa 17 ni utawala, ufalme. Lakini tukasoma pia Danieli sura ya 7 na mstari wa 23 ni wafalme, kwa lugha nyingine viongozi. Kwa hiyo wanyama inaweza ikawa ni taifa ama kiongozi. Tuliangalia nini maana ya upepo ambao ulikuwa unavuma katika bahari kubwa. Tulisoma kitabu kile cha Yeremia 49 mstari wa 36 na 37. Lakini pia tukasoma katika Yeremia sura ya 4 na ule mstari wa 11 hadi 13.
Kwa hiyo tukaona upepo ni machafuko, upepo ni vita. Na leo niwakaribisheni kwa sehemu ya pili katika bahari iliyochafuka. Mungu wetu baada ya kutuonyesha siasa za dunia toka Wakalidayo mwaka 605 kabla ya Kristo, na wakaondolewa mwaka wa 539 kabla ya Kristo, na wanaondolewa na Wamedi na Waajemi walioongozwa na wakina Koresh, wakina Asuero, wakina Artashasta na wengine hao. Nao hawakukaa muda mrefu, bali wakaondoshwa kadhalika na Wayunani katika mwaka wa 331 kabla ya Kristo. Wayunani wakiongozwa na yule kiongozi wao wa kwanza anaitwa Alexander Mkuu. Kiongozi huyu aliyekuwa mwanafunzi wa Plato, akajifunza. Baba yake aliitwa Filipo, akawa na ambitions, ana shauku ya kutawala dunia. Kijana mdogo sana aliyeweka dunia ya ulimwengu wa kale katika himaya yake, lakini hakuenda sana muda mrefu, kisha akafa. Na kwa sababu ya starehe na nasa za maisha, ijapokuwa wengi wanasema ni homa ya dunia hii, lakini alifariki mapema na utawala wake ukagawanywa chini ya majemedali wake wanne. Hao kadhalika hawakudumu wote, baadaye kabaki majemedali wawili baada ya vita ya mara kwa mara. Kabaki ni Seleucus pamoja na Ptolemy, upande wa kaskazini mwa Palestina na upande wa kusini mwa Palestina. Nazungumzia mpaka Afrika ile yote, Afrika ya kaskazini, Ptolemy. Na wametawala mpaka kipindi wanaingia Rumi mwaka 168 kabla ya Yesu, kina Pompei na wenzake, wakina Kaisaria Augustus, wakina Kaisaria Tiberius, wakina Dionysius, wakafuata hao wengine Diocletian, mpaka hao wengine Domitian. Maisha yameendelea hivyo, lakini Rumi haikukaa miaka yote. Mwaka 476 baada ya Yesu, Rumi ilivunjika. Sasa sikiliza jambo la pekee. Kadiri tunapotoka juu katika tawala za kiserikali, ukianzia kichwa katika Danieli sura ya 2, unashuka mpaka nusu chuma na nusu udongo, thamani inapungua. Dhahabu ina thamani kuliko fedha, fedha ina thamani kuliko shaba, shaba ina thamani kuliko chuma, na chuma kina thamani kuliko udongo. Tafsiri yake ni nini katika Danieli sura ya 2? Thamani ya mataifa haya mbele ya Mungu ilipungua toka taifa kwenda taifa. Kilichofanya wapungue ndani yao ni kutomwamini Mungu. Kwa hiyo Wakalidayo angalau unaweza ukaona kina Nebukadnezar na wengine, lakini walipokuja Wamedi na Waajemi wakawa wakatili zaidi, wasiomcha Mungu. Thamani yao ikapungua na wakabaki na fedha. Lakini waliokuja Wayunani kadhalika, upagani ukaongezeka zaidi, wakapungua thamani toka fedha kuwa shaba. Lakini walipokuja Rumi, ambaye ni mnyama wa kutisha kwa mujibu wa Ufunuo Danieli sura ya 7, kwa sababu ana meno ya chuma, makucha ya shaba, anakanyaga na kuvunjavunja kila kitu. Thamani yake ikapungua, akatoka kwenye shaba akawa chuma. Lakini baada ya Rumi kuvunjika mwaka wa 457 baada ya Yesu, mwaka 476 baada ya Yesu, zikaibuka kila taifa kutoka utawala wa Rumi, mataifa ya Ulaya yaliyoinuka kipindi hicho, na hatimaye moja baada ya jingine ulimwengu mzima. Hawakuendelea sana katika kumcha Bwana, thamani yao ikazidi kupungua, ikawa nusu chuma na nusu udongo. Na kinachongojewa ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Ile ajali tuliyoiona kuja kwa Yesu mara ya pili katika Danieli sura ya 2, jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, na tukatiwa moyo katika Danieli 2 mstari wa 45. Ndoto hii ni hakika, tafsiri yake ni thabiti. Katika bahari iliyochafuka tuliona pia tofauti ya madini inaletwa taswira hiyo kwa wanyama. Simba ni mfalme wa pori, lakini simba ni mnyama pia ambaye ana huruma. Sikilizeni vizuri, katika jamii ya paka simba ni mwenye huruma, na hiyo nenda ufuatilie katika wanyama mbalimbali. Tabia ya simba ina nafuu kuliko ya dubu, na tabia ya dubu ina nafuu kuliko ya chui, na tabia ya chui ina nafuu kuliko mnyama wa kutisha ambaye hafananisha jambo lolote lile.
Na ndio maana unaona wanyama hawa wanafananishwa na wanyama. Ukatili kutoka kwa simba kwenda mpaka mnyama wa kutisha, digrii yake inaongezeka. Kwa hiyo uovu, kutomcha Bwana, uasi viliongeza uasi ndani yao na thamani yao kupungua. Naomba sikilizeni wapendwa, katika mataifa ya dunia hii, kadiri tunapokaribia kuja kwa Yesu mara ya pili, kumcha Bwana kutazidi kupungua. Haisemi ya kwamba mtu mmoja mmoja awe ni kiongozi katika serikali za mitaa, kiongozi wa taifa kwa ujumla katika mataifa mbalimbali. Kama wanadamu wana fursa sawa ya kumsikia Mungu na kutoa maisha yao, lakini kama taifa huko tunakoenda watathibitisha Biblia inachosema, watamgeuzia Mungu kisogo na hawatamsikia. Kinachofuata ni jambo moja tu, hukumu itawekwa. Hiyo ni Danieli sura ya 7 mstari wa 9 na mstari wa 10. Kisha mmoja mfano wa wanadamu atasogea mbele ya mzee wa siku, vitabu vitafunguliwa, na hiyo ndiyo itakuwa baada ya mchakato wa hukumu hiyo. Tutakuja kuona huko baadaye, ambayo inatajwa kwa Kiebrania. Hukumu ni hukumu gani hiyo na ni nini kinazungumzwa hapo? Maana ile ni hukumu inayopokonya mamlaka ya falme zote za dunia na kumpatia Kristo. Wewe na mimi kwa sasa ni kupitia neno la Bwana, na anachokifanya sasa anaturejesha kwake, anaondoa mamlaka ya joka ili iende kwake yeye mwenyewe. Na leo tunaacha siasa, mataifa ya kidunia na serikali, twende pamoja. Sehemu ya pili ya bahari iliyochafuka safari hii ni dini. Unaweza ushangae, hapajawahi tokea vita mbaya ya kikatili mno dunia hii kuliko ya kidini. Nachoweza kusema jioni ya leo, haupo hapo kwenye kituo kwa bahati mbaya. Kile Mungu alichofanya uwepo pale, alifahamu wewe ni mnyenyekevu wa Mungu, unamwabudu Bwana bila kujali dhehebu, bila kujali dini, kwamba ni Mbudha, kwamba ni Ushinto, kwamba ni Confucianism, kwamba ni Hindu, kwamba ni Mkristo, kwamba ni Muislamu, bila kujali madhehebu mbalimbali. Kuwepo leo jioni ya leo, Mungu anatambua uaminifu wako na kumtafuta yeye, na kwa sababu hiyo analo neno juu yako na juu yangu. Karibuni jioni ya leo, sehemu ya pili katika bahari iliyochafuka. Fungua pamoja nami katika Danieli sura ya 7. Tusome tena kwa pamoja katika ule mstari wa 7 na wa 9. Naomba tusikize Biblia, uone jinsi Biblia inavyosema mambo makubwa kabisa. Ndio maana nikawa nasema hakuna kitabu chini ya jua kilichosheheni siri za wokovu na dunia hii imetoka wapi, inaenda wapi na nini kinakuja mbele yetu kuliko Biblia. Hakuna kitabu chochote, hakuna, hakuna. Na ndio maana ni kitabu pekee kilichopiganwa mno, kilichoshughulikiwa sana. Lakini kama asingelikuwa Mungu tusingekuwa na Biblia leo. Hakuna aliyewahi kuizima Biblia na hatatokea atakayeiteketeza Biblia, kwa sababu watu wa Mungu wengi wana njaa na kiu yake. Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 8 na mstari wa 9. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Huo ni mstari wa 8. Kinywa kilichonena maneno makuu. Jana tuliweza kuona huyu mnyama wa kutisha Mwenye meno ya chuma na makucha ya shaba, lakini ana pembe 10, na tuliangalia yale mataifa 10. Lakini leo ametupatia mambo matatu hapa. Moja, alipokuwa Danieli anatazama huyu mnyama wa kutisha huyu, akaona katika zile pembe 10 ikatokea pembe moja ndogo. Pembe moja. Halafu hiyo pembe ndogo ikafanya yafuatayo: ikang'oa zile pembe zilizokuwa zimetangulia zile 10, ikang'oa 3. Tasikiliza sifa ya hii pembe zingine. Hii pembe ina mdomo. Hii pembe ina macho. Bahati mbaya sana haina masikio. Sikilizeni vizuri. Hiyo ndio bahati mbaya. Usifikiri Danieli anapoandika maneno haya anaandika tu kukoreza. Alichoona, aliona hii pembe ina mdomo, hii pembe ina macho, lakini haina nini wapendwa? Haina masikio. Na masikio maana yake ni kutii, maana yake ni kusikia. Kusikia maana yake ni kutii. Ndio maana yake. Kwa hivyo tafsiri yake ni nini basi? Biblia ukisikia kinywa, kinywa kimewekwa kwa ajili ya kumsifu Mungu. Badala yake hii pembe ina kinywa, inanena makuu, na tutaona hayo makuu ni nani. Hii pembe ina macho. Katika Biblia neno macho lina maana ya ufahamu, lina maana ya kumwona yeye aliye mtakatifu. Na manabii katika Biblia ya kale, Agano la Kale, walifahamika kama waonaji. Yaani ukisikia anatajwa muonaji, walizungumzia juu ya nabii. Ndio maana Samueli ya kwanza sura ile ya 9 na mstari wa 9, wakati huyu kiongozi, huyu mtumishi wa Bwana huyu, ana mtoto wa Kishi anaitwa Sauli, anatafuta punda wa baba yake. Alipofika pale akasema, jamani, mnisaidie kujua muonaji yuko wapi. Wakamwelekeza. Hiyo ni Samueli ya kwanza sura ya 9 na mstari wa 9. Kwa hivyo muonaji katika Biblia ni nabii, na wakati huo alikuwa anamtafuta Samueli ambaye ni nabii. Kwa hiyo hii pembe ina macho. Tafsiri yake ni nini? Inaelewa A mpaka Z kuhusiana na mapenzi ya Mungu. Tafadhali sikilizeni kwa makini. Hii pembe ambayo tunaona tafsiri yake ni ufalme, lakini tofauti. Maana Daniel amesema hivi, ni tofauti na zile pembe 10. Inao ufahamu tosha kuhusiana na neno la Mungu. Nisikilizeni wapendwa, huu ni utawala, huu ni mfumo wa kidini unaoelewa vizuri juu ya neno la Mungu. Sasa utashangaa hauna masikio, hautabadilika huu mfumo, hautatubu huu mfumo, lakini una kinywa. Kinywa maana yake ni utoaji, ni baada ya kumsifu Bwana. Kinywa kinamaanisha kuitikia yale ya Bwana, lakini haitaitikia hivyo. Kinywa kina maana ya utamkaji wa taratibu na kanuni. Kwa hivyo ni mfumo ambao unao mamlaka, unaotamka wao wenyewe. Sasa angalia jambo linalozungumzwa hapa. Fungurudi tena katika ile Danieli sura ya 7 na halafu tusome tena mstari ule wa 24. Danieli sura ya 7, katika bahari iliyochafuka, sehemu ya pili. Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 24. Angalia neno la Mungu linasema maneno haya: na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao. Sikiliza, hii pembe ndogo inasema ni ufalme utakaoinuka baada ya hao 10. Sifa ya kwanza ni sehemu ya wale wafalme 10.
Sifa ya pili ni ufalme utakaofuata baada ya hao 10. Sifa ya tatu, una uwezo wa kutamka mambo yakafanyika anachokinywa. Sifa nyingine, ana macho, anaelewa yanayopaswa mapenzi ya Mungu. Sifa nyingine, sikiliza anachoelewa, atafanya nini? Mstari ule wa 24, naendelea kunukuu fungu hili, Danieli sura ya 7. Sikiliza anavyosema, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza. Yeye ni tofauti kabisa. Ndio maana nikakueleza hivi, leo tunaangalia mfumo wa kidini tofauti na wa kisiasa, sio wa kiserikali. Huu ni tofauti kabisa na mambo ya kidini, sio political power, religious power. Na nikawaambia ya kwamba hayo yote Mungu anataka tuelewe kwamba kuna nguvu ya kidini itakayokuja na itanena makuu. Lakini nguvu unaifahamuje? Ilishusha falme tatu. Endelea kusikia pamoja nami Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 24. Ona kinachotajwa hapa, naye atawashusha wafalme watatu. Ndio maana unaona ile pembe iliyokuja baadaye, wakati yenyewe inazuka, inaota juu ya kile kichwa cha mnyama wa kutisha, wakati yenyewe inachomoza, inang'oa pembe tatu. Yaani kuinuka kwa mfumo huu wa kidini uligharimu tawala tatu kuondolewa katika ramani ya dunia hii. Na nisikilizeni vizuri, wakati naandika maneno haya jana, wakati nazungumza, baada ya kutaja hayo yote niwatajia mataifa matatu, pengine mnaweza myashangae kwamba na leo hatuyaoni kwenye ramani. Hao ni Waheruli, hao ni Wavandali, hao ni Wathrogoth. Wathrogoth walikuwa upande wa magharibi, Waheruli upande karibu wa kaskazini, katika ile bahari ya kati ya Mediterranean. Nazungumzia magharibi ya Mediterranean, kaskazini mwa Mediterranean. Halafu Wavandali walikuwa Afrika, kaskazini mwa Afrika. Sasa sikiliza, mpaka leo kwenye ramani ya dunia, ulimwengu mzima, hayo mataifa hayapo. Na ndio lugha ya Biblia inasema ziling'olewa, sio zilikatwa ikaachwa shina, zilikuwa uprooted, toa mpaka na mizizi. Na ni kweli hatuna mataifa hayo katika dunia ya leo kabisa. Sasa pastor, ni kitu gani ilifanyika hapa? Sikiliza tu, kwa sababu Mungu anayo mema kwa ajili yako. Haleluya! Bwana tubariki jioni ya leo kwa sababu ya unyenyekevu wenu na kumtafuta Bwana. Anayo mapenzi yake pamoja nasi sote tuweze kuokolewa. Sasa aling'oaje huyu? Waniwape historia kidogo. Baada ya Yesu kufufuka akapaa, makao makuu ya kanisa yalikuwa bado Yerusalemu. Hawakuwa na majengo ya ibada, walikuwa bado wanashiriki pamoja na rafiki zao katika hekalu na sinagogi. Bahati mbaya sana, sikilizeni wapendwa, bahati mbaya sana, ukisoma Biblia yako upande wa nyuma wa Biblia, maneno, maelezo ya maneno, ukisoma sinagogi wanakueleza hivi, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Lakini wewe niwaambie ya kwamba ni makosa makubwa. Nisikilizeni, synagogue ni neno la Kiyunani na lina maana ya kuja pamoja, gather together. Na sinagogi haikuwa msikiti. Nisikilizeni vizuri, ila watafsiri waliotoa tafsiri kutoka kwa Kiingereza ama Kiebrania na Kiyunani walielewa sana maneno yenye kueleweka kwao, yenye mtazamo wa Kiarabu. Ndio maana ukienda utakuta neno kadhi, utakuta neno msikiti nani shehe ndani ya Biblia hii. Mwisho unaweza ukafikiri kwamba kumbe Biblia ina shehe, kumbe maana yake tu ni kiongozi, maana ni maneno ya Kiarabu. Kwa hiyo watafsiri, na tunashukuru Mungu kwa ajili yao, maana kazi walioifanya sio ndogo, lakini walikuwa limited, hawakuwa na maelezo ya kutosha kwa baadhi ya maneno. Sasa ili watu waelewe, lazima wayapeleke katika uelewa wa lugha yao, na Kiswahili ni mchanganyiko wa Kibantu na maneno ya Kiarabu. Kwa hiyo ndio maana sikia mtu anasema sinagogi ni nini, unaambiwa ni msikiti wa Wayahudi. Si kwe msikiti. Hilo neno msikiti, mosque, sio sinagogi.
Haleluya! Sikilizeni jioni ya leo, achana na ubabaishaji wa lugha hizo kwa sababu ya watafsiri. Nenda kwenye maneno yake yenyewe uangalie maana yake ni nini, utashangaa. Kwa hiyo walikuwa wanakutana katika masinagogi. Masinagogi ni maeneo ambayo Wayahudi waliokuwa mbali na Yerusalemu, lakini wakiwa ni familia kama 10, waliunda nyumba ya ibada, na kwa sababu haikuwa na sifa na hadhi kama hekalu, kwa hivyo walikuwa na uongozi ili ibada iendelee kwao, huku wakiendelea kuhudhuria ya Yerusalemu mara 3 kwa mwaka. Hiyo ndio inaitwa sinagogi. Sasa ndani ya kipindi hicho chote wana wa Israeli waliompokea Kristo hawakujitenga na ibada ya Wayahudi wasiomwamini Yesu. Karibu mwaka ikaenda miaka kadhaa, hatimaye baadaye wakaonekana wao Wakristo hawaipingi serikali ya Rumi. Ikaonekana ni tatizo kwa wenzao Wayahudi, maana Wayahudi bado wanaamini tunamsubiri Masihi, wakati hawa wanasema Masihi ameshakuja. Na kwa sababu hiyo aliwafundisha waweze kuitii mamlaka. Na sasa hawa wanasema kwa kuwa Masihi bado anakuja, na atakapokuja atalifanya taifa la Israeli liwe kama wakati wa Daudi. Kwa hiyo walikuwa ni wapinzani wa serikali ya Rumi. Sasa Wakristo wakaonekana ni washabiki wa serikali ya Rumi, na kitendo hicho kwa Wayahudi ni usaliti. Kwa hiyo ndipo mateso toka kwa ndugu zao Wayahudi yalipoanza dhidi ya Wakristo. Sikilizeni vizuri. Lakini baada ya muda kwenda, kabla hawajafukuzwa katika nyumba zao za ibada za Wayahudi, lakini ndani ya msuguano huo huo kati ya Wayahudi na Warumi, mara nyingi walikuwa wanapambana kivita, wanaona ya kwamba haiwezekani, lazima tuweke sawa, Masihi wetu anakuja. Wengi walikufa Wayahudi. Na wakati huo huo, kwa kuwa taifa la Rumi walishindwa kutofautisha Wakristo ni nani, maana wote wanavaa hivyo hivyo, wote ni Wayahudi hao hao, rangi yao inafahamika. Sasa wakashindwa kujua Myahudi hapa katika ile mkakati na ile vuguvugu la kisiasa ni nani. Wakajikuta pia Rumi inaanza kuwashughulikia Wakristo kwa sababu ya ndugu zao Wayahudi. Lakini kwa kuna sababu ya pili nyingine, kwa nini Wakristo waliteswa na taifa la Rumi? Waliteswa kwa sababu zifuatazo. Moja, Injili waliokuwa wanahubiri, neno la wokovu waliokuwa wanahubiri lilikuwa kinyume kabisa na imani ya Rumi. Rumi walikuwa wanaabudu masanamu. Rumi walikuwa wanaabudu wafalme wao kama Mungu. Na sasa Ukristo wameshaambiwa hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa mbingu na nchi. Kitendo cha kuhubiri ya kwamba watu wasiabudu mfalme na wasiabudu miungu wala masanamu, walikuwa wanatikisa kiberiti cha serikali ya Rumi, na kitendo hicho ikafahamika ni uhaini. Kwa hivyo ndugu zao Wayahudi wamewaona Wakristo kama wasaliti ndani ya serikali ya Rumi, ambayo mtu akiwa na uraia wa Rumi hapo ameula, lakini kama hana hiyo anaonekana ni kikosi cha ujasusi. Rumi ikawatambua Wakristo baadaye, kama ambavyo leo dunia yetu inatambua ugaidi kwamba ni watu hatari wa dunia hii ya leo. Ukristo ukafahamika na Rumi kwamba ni kama kikosi cha ujasusi, na mateso yakahalalishwa. Leo sisi Ukristo tunaupokea, baadhi ya wenzetu wanapata shida kuukubali, na baadhi ya wenzetu wanaukubali kwa gharama kubwa, lakini wengine wameukuta nyumbani, na wakati huo inaonekana ni kitu kinachovutia kama cha ustaarabu nilivyoeleza, lakini kumbe ngoja niwaambie kitu cha pekee ni kweli, kwa kuwa bado nafasi ipo kama tunayoiona, ni swala la kumshukuru Mungu wetu. Lakini Ukristo sio ustaarabu. Muda sio mrefu huko mbele utakuja uelewe Biblia inachoeleza. Endelea tu kuhudhuria uweze kuelewa siku zinazofuata hapa mbele. Kwa hivyo Kristo wakabaki katika ardhi isiyo na mwenyewe, ni kama wako mpakani, hawaonekani ni wa Zambia, hawaonekani ni wa Tanzania, uko katikati, between. Kwa hiyo wakabaki hapo kama watu wasiohitajika, lakini wakabaki na Mungu wao, wakabaki na Mungu wao. Ndani ya mazingira kama hayo, Injili ilisonga mbele. Kila walikoenda Mungu aliwapatia nguvu.
Kweli waliuawa, lakini damu yao iliwafanya watu wengi kutazama na kuelewa hapa kuna kitu zaidi tunachoona. Maana watu walidharau mauti kana kwamba si chochote, na Kristo alihubiriwa sio tu barabarani, lakini hata sokoni, sio tu sokoni, hata Ikulu. Hapa ndipo unaweza ukaona baada ya yale mateso makubwa aliyoyafanya ya Sauli na alichokuwa anakifanya ambaye baadaye aliitwa Paulo, wakatawanyika Wakristo wengi wakaenda Antiokia kule iliyoko Syria. Makao makuu yakaenda kule, lakini bado mitume wengi walibaki Yerusalemu. Kwa mara ya kwanza baada ya machafuko makubwa, kanisa likavumuvu likaelekea upande wa Antiokia. Na ndio maana Biblia inasema kwa mara ya kwanza ni pale Antiokia wafuasi wa Yesu walifahamika kama Wakristo. Miaka ikaenda, Paulo akaitwa na Barnaba, wakaingia katika umishonari. Tembea Asia ndogo yote, nenda mpaka Rumi yenyewe. Na wewe mnaweza ukafuatilia mambo haya, yako wazi kabisa. Injili ikaenda mpaka Ulaya, kule Ufilipi kule ni sehemu ya Ulaya, na injili ikasambaa. Injili ikasambaa namna ile. Miaka ikasogea. Nisikilizeni vizuri. Baada ya miaka kusogea, mtu mmoja anaitwa Constantina Max. Ukienda tu, nenda kwenye vitabu vya historia, wenda ukagugu tu Constantina Max alichofanya katika mwaka wa 323. Nenda uangalie alichokifanya Constantina Max. Baada ya kuona wenzake waliomtangulia walikuwa ni watesaji wa Kristo, yeye akaamua kukubali Ukristo. Hapo nyuma kuna historia fupi kidogo, maana alikuwa anapambana na ndugu yake mmoja, na siku moja wakati anaenda kupambana vita, aliona alama kama ya msalaba angani, na akaona maneno yameandikwa katika alama hii, ushinde. Hiyo ni historia wanaandika wanahistoria. Na aliposhinda ile vita, akaona kumbe ameshinda katika Kristo. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuifanya dini ya Ukristo kuwa ya taifa la Rumi. Sasa sikilizeni, ilikuwa ni swala jema kabisa, lakini ulikuwa ndio mlango mbaya uliofanya Ukristo uonekane kupoteza dira. Nisikilizeni vizuri. Kwa hiyo Constantina Max akaamini Yesu kwa namna hiyo aliyoamini. Ukristo ikawa dini ya tawala ya Rumi. Sasa kama imekuwa dini ya tawala ya Rumi, karibu wote waliokimbilia Ukristo. Sasa ona kilichofanyika. Baadhi ya Wakristo waliokuwa Rumi walipoona kuna mcheche zinafanyika za hawa ambao ni Wayahudi, lakini pia kuna Wakristo ambao ni Waisraeli. Sasa wakaona tukiendelea kujiunga pamoja tutakosa kutazama vizuri na serikali. Miaka iliposogea baada ya Constantina Maxi, Constantina Maxi akaamua kukubali yafuatayo. Naomba msikizeni vizuri. Kwa mara ya kwanza ndiye aliyetamka, takuja niwaelezee huko baadaye mbele, ndiye aliyetamka kuifanya siku ya Jumapili iwe pumziko kwa serikali ya Rumi. Ngoja niwaambie ndugu zangu, watu wengi wanashangaa kwa nini serikali nyingi za kidunia zinapumzika Jumapili. Usibabaike, maana ni nusu chuma na nusu udongo. Mambo mengi unayoyaona leo katika serikali mbalimbali za kidunia wamekopi na kupesti toka Rumi ya kale, na yako mengi mno katika sheria za kiutawala zimetoka nyingi Rumi, sio tu katika nchi za Kiafrika, hata Ulaya. Ilipovunjika Rumi, waliiga mfumo wa kiutawala ulio mwingi mno, na Rumi ilikuwa na mfumo wa kisheria, mfumo wa kupata uraia. Waliokuwa wanafunga ndoa walipewa vyeti vya ndoa, yaani hawakutambua ndoa kama una cheti. Usikae tu kwa kuwa mnalala chumba kimoja na ukafikiri una ndoa na serikali haijui. Bwana akujalie. Haleluya. Mbona mmekaa kimya? Nazungumza na watu wa Mungu ama mmeahirisha? Haleluya. Ni vizuri ujue. Na kwa sababu hiyo Rumi ilipotembea namna hiyo ikafanya hayo, na sasa imeukumbatia Ukristo. Na sasa Wakristo waliokuwa Rumi wakaona njia nzuri ya kuendelea kupata neema hii ni kujitenga na uongozi wa kanisa Yerusalemu. Sikilizeni vizuri, nenda ufuatilie historia, kaulize kiongozi yoyote. Kwa hivyo wakajitenga na uongozi wa wenzao kutoka Yerusalemu, na huo ukawa ni ufa, ufa ikawa ni bonde.
Na ikawa ni mfereji mbaya. Sasa yaliyofuata ni makubwa. Rumi wakati inavunjika mwaka wa 476, mfumo wa kidini ulikuwa na influence kubwa, mvuto mkubwa kwa serikali ya Rumi. Yaani viongozi wengi hata kabla haijavunjika walikuwa wanafuatia uongozi wa kanisa la Kikristo lililokuwa Rumi, na kwa sababu hiyo likawa na mvuto. Na kwa kuwa Rumi ilitawala mpaka mataifa ya Ulaya, ni kwa sababu hiyo kanisa likawa na nguvu mno za kuathiri mfumo wa kiserikali. Wakati Rumi inavunjika mwaka wa 476, ikaiongezea nguvu kanisa la Kikristo Rumi, na ndiyo kwa sababu hiyo mambo yakaingia katikati. Jumapili ikatafutiwa sababu. Nisikilizeni vizuri, na ni sababu mbili pekee. Moja, Yesu alifufuka, ni siku ya kumshangilia Bwana. Ya pili, Roho Mtakatifu alikuja. Nenda ulize kokote, sababu rasmi utakazopewa ni hizo. Lakini historia inaeleza Jumapili hata kabla haijatambuliwa na Wakristo, ilitambuliwa na taifa mengi duniani kabla ya Yesu kama siku ya ibada ya Mungu jua. Lakini Yesu amefufuka siku hiyo. Halafu Roho Mtakatifu alikuja siku ya Pentekoste, na siku ya Pentekoste ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo kwa nini tusimwabudu Mungu katika siku hii? Nikawaambia ya kwamba ni kweli wanadamu wakaamua kuifanya takatifu wakati Biblia imeifanya siku ya saba. Kana kwamba itoshi, kulikuwa na miungu mingi ya Warumi. Warumi walikuwa na miungu mingi mno. Sasa tuwapateje hawa watu wanaoabudu miungu? Walichokifanya, tukubali hii miungu pamoja na sanamu za miungu yao, sisi tuitafutie majina ya watu wa Mungu waaminifu. Ndio chanzo cha ibada yenye kuwepo na sanamu maishani mwa Wakristo. Idea ilionekana ni nzuri sana kama vile ni ya kiinjilisti, lakini Mungu alishasema katika ile amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu wapi, wala kilichoko duniani, wala majini chini ya nini. Mungu hakutaka kabisa, lakini wakatoa sababu. Ndugu zangu, hawa watu tutawapataje? Tubadilishe sanamu zao ziwe sanamu za Wakristo. Kwa kuwa wamezoea kwa sanamu, watakuwa rahisi. Ndivyo ilivyoingia ndani ya kanisa. Na hawa Wavandali, Waheruli na Wathrogothi walipinga utawala wa kanisa uliokuwa unakuwa na nguvu za kiserikali iliyobeba Rumi, na kwa kukataa kwao ikadondoka taifa moja baada ya nyingine. Ilianza hawa Waheruli katika mwaka wa 493 na 4, wakaja hawa Wathrogothi, Wavandali, hatimaye Wathrogothi mwaka wa 538. Na mwaka huo ndipo kanisa la Kikristo Rumi likatawala serikali. Nisikilizeni vizuri. Nasema maneno haya kwa sababu ifuatayo. Rudi Danieli sura ya 7. Nataka nimalizie jambo moja la pekee. Rudi Danieli sura ya 7. Napozungumza maneno haya katika bahari iliyochafuka, mstari wa 25. Kwa nini? Kanisa lilisema nini baada ya maneno haya? Biblia inaeleza maneno haya, mstari wa 25. Unasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatua mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Pembe hii ndogo ikapata mamlaka, ikajitukuza, ikafanya mambo manne. Baada ya kuangusha hawa Wathrogothi mwaka wa 538, ikawa na sauti kwa serikali za dunia. Na hii ndicho kilichofanyika. Moja, akawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Aliwadhoofishaje? Biblia inasema watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Ndio lugha ile ile ya kitabu cha Ufunuo sura ya 11 na mstari wa 2.
Kwamba atafanya kazi kwa muda wa miezi 42. Ndiyo lugha ile ile ya Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 6 na mstari wa 14, yaani siku 1260 mwanamke atakuwa nyikani. Hiyo ndio Ufunuo sura ya 12. Tuliona mwanamke ni kanisa juzi ile. Sasa anaendaje nyikani? Hapa nasema watatua mikononi mwake, atawadhoofisha watakatifu ndani ya kipindi cha wakati, nyakati mbili, nusu wakati. Wakati ni mwaka, neno la Kiaramu lenye maana mwaka, idani, na nyakati mbili miaka miwili, nusu wakati miezi 6. Kwa hiyo miaka 3 na miezi 6, mwaka mmoja miezi 12, 12 mara 3 36, ongeza nusu mwaka 42. Ndio lugha ile ile ya Ufunuo sura ya 11 na mstari wa 2, miezi 42. Ndio lugha ile ile ya Ufunuo sura ya 12 mstari wa 6, mwanamke ataingia nyikani siku 1260. Kwa nini 1260? Chukua mwezi kwa kalenda ya Kiebrania, mwezi una siku 30, hauna pungufu wala hauna ziada. Chukua miezi 42, zidisha mara 30, utapata 1260. Kwa hiyo lugha ya Danieli sura ya 7 mstari wa 25 ni sawasawa na Ufunuo sura ya 11 mstari wa 2, Ufunuo 12 mstari wa 6, Ufunuo 12 mstari wa 14. Yote yanazungumzia mamlaka ya pembe ndogo, mfumo wa kidini utawadhoofisha watakatifu wa Bwana kwa kipindi cha siku 1260. Lakini bado sikiza kidogo, Biblia inatambua unabii wa Danieli na Ufunuo. Siku mwaka mmoja, siku ni mwaka. Unasoma wapi? Hesabu sura ya 14 mstari wa 34, halafu Ezekiel sura ya 4 na mstari wa 6. Mwaka, siku ni mwaka mmoja. Huu utawala wa kidini ulitawala dunia hii ndani ya miaka halisi 1260. Nasikiliza, walianza mwaka wa 538. Ukiongeza hii miaka 1260 unapata 1798. Ndio kipindi kilichopewa. Watakatifu watadhoofishwa na watatiwa mikononi mwake ndani ya kipindi cha miaka 1260. Nenda kwenye historia, Macmillan Encyclopedia Revised and Updated. Ukienda ukaisoma encyclopedia, nenda kwenye Encyclopedia Britannica volume ya 21, utakuta habari hizi kwa wazi. Nenda tu kwenye mitandao, angalia, kliki neno hili juu ya mtu anaitwa Justin. Jemedari wake alikuwa anaitwa Belisarius. Justin alikuwa ni mtawala wa Rumi, wa serikali ya Rumi wakati ule. Ndiye aliyeungana na kanisa kuwapiga vita Wavandali, Wastrogothi na Waheruli, na wa mwisho wakashindwa mwaka wa 538. Mamlaka ya kidini yakachukua na serikali. Kwa hiyo wakawa kanisa lina kofia mbili, linasimamia mambo ya dini na linasimamia serikali. Ulipofika mwaka 1798, mwisho wa wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ama miezi 42 au siku 1260 sawasawa na miaka 1260. Hapa kuna tukio la ajabu. Wote walioenda katika historia watakumbuka kuna kitu kinaitwa French Revolution, mapinduzi ya Ufaransa ya mwaka 1798. Huyu ni nani? Ni Napoleon Bonaparte akiwa na jemedari wake anaitwa Berthier. Wao walitamka kabisa hakuna Mungu, na hivyo wakaamua kushughulika na kanisa. Nenda kwenye historia, kiongozi wa kanisa ambao ni wa sita aliyekuwepo akakamatwa akapelekwa kifungoni Ufaransa, akafa mwaka uliofuata. Wakatangaza hawataki dini, wanahitaji reason, wanahitaji logic, wanahitaji akili. Chochote akifiki hapa hatukihitaji. French Revolution. Na Biblia imeandika vizuri katika Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 na kuendelea, anasema wakati huo Bwana alisulubishwa Sodoma na Gomora na Misri. Kana kwamba Yesu alifia Misri, kana kwamba Yesu alifia Sodoma, lakini amesema kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo kanisa liliwatesa watu wa Bwana, Wale waliosimama na Biblia kupinga mafundisho potofu. Ni ndani ya kipindi hiki watu wakawa wanaomba kwa kiongozi wa dini, wanatubu dhambi zao kwa kiongozi wa dini. Ni ndani ya kipindi hiki watu walikuwa wanapewa kadi za msamaha wa dhambi. Wewe unachokifanya, toa hela yako, lipatie uongozi wa kanisa, wanakupatia kadi. Hela ikiwa nyingi, hata dhambi utakazozifanya mwaka ujao zimesamehewa. Inaitwa indulgence. Nenda uende mahali popote, yako wazi kwenye vitabu. Ni ndani ya kipindi hiki watu walikuwa wanalipizwa. Ukifanya dhambi, ukifanya kosa kwa kanisa, unapewa kazi ya kufanya. Palilia kanisa ili upate msamaha, fanya hiki na hiki, ufanye namna hii. Hiyo ndio inaitwa penances. Watu wakawa wanalipizwa, yani msamaha sio tena kuzungumza na Bwana, bali unapewa adhabu na uongozi wa kanisa. Ndani ya kipindi hiki majina ya watakatifu yalipewa nafasi. Ndani ya kipindi hiki watu waliabudu wanadamu. Ndani ya kipindi hiki Yesu akawekwa pembeni na mtu akachukua nafasi. Ndani ya kipindi hiki Biblia iliwekwa pembeni na uongozi wa kanisa, kivikao vyao vikawa na mamlaka, mapokeo yakapata nafasi. Ndani ya kipindi hiki Biblia inasema watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili, lakini habari njema ni hii, itakapofikia mwisho, habari njema ni hii wapendwa, Yesu atainua neno lake. Kinachofanyika hapa ni kwa ajili yako na mimi. Na ndiyo maana Ufunuo sura ya 11 na 12 mstari ule wa 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa neno lao, hawakupenda maisha yao hata kufa. Kitakachofanya wewe na mimi tushinde leo sio uwezo wowote ule. Tutashinda moja, kwa damu ya mwana kondoo. Tafsiri yake ni nini? Kwa kifo cha Yesu tutashinda. Jambo la pili, kwa neno la ushuhuda wake. Neno la ushuhuda wake litatuwezesha kushinda, ni kwa Yesu Kristo na kwa neno lake. Tunachofuata hapa mbele, utakuja kuelewa ya kwamba Mungu anao mpango wa kuwaita watu wake. Katika bahari iliyochafuka hakuna kinachofanyika. Waliuawa Wakristo wengi mno waaminifu. Tutakuja kuona hapo mbele vile Mungu alivyoinua fundisho la Biblia hatua kwa hatua mpaka leo hii. Waadventista wa Sabato usichanganywe na jina dhehebu, lakini nitakuja nikueleze kilichofanyika. Maana wao kwa hakika nitakupa habari zote uweze kuelewa. Watu wa Mungu bila kujali dhehebu, wakina Martin Luther, wakina John Wycliffe, wakina Jerome, wakina John Huss na wengine waliofuata, wote watu wa Mungu wakapaza sauti, wakafundisha Biblia, wakaitwa wazushi, wakaitwa wasaliti. Ndani ya kanisa walichoma moto, ndani ya kanisa waliburuswa, waliuawa kwa kuchonwa kwa misumeno, lakini wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ni katika neno tutasimama katika bahari iliyochafuka. Kama nyumbani inachafuka, kama kazini inachafuka, kama kule kokote inachafuka, habari njema ni hii, tutashinda hata leo kwa neno la Mungu na kwa damu ya mwana kondoo. Na jioni ya leo Yesu anatuita. Sisi sio wa kwanza. Ndio maana anasema katika kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa 4 anasema hivi, hatujafanya vita hata kumwagika damu tukishindana na dhambi. Vita hii ni kubwa, lakini jioni ya leo watamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wewe na mimi tunaweza kuwa miongoni mwa hao katika habari inayochafuka, na itaendelea kuchafuka sana huko tunakoenda mbele, lakini habari njema ni hizi, watashinda. Watu wa Mungu watashinda. Na unaweza kushinda jioni ya leo. Ambia Yesu, nisaidie kwa damu yako na kwa neno lako kwa mshindi. Simama pale ulipo jioni ya leo. Simama pale ulipo jioni ya leo. Hii haihitaji dini yoyote. Hii ni habari ya neno la Bwana. Mungu wetu akubariki. Ninawatangazia habari njema jioni ya leo. Kila atakayesimama kwa ajili ya Kristo atashinda kwa damu ya mwana kondoo. Yesu ni shujaa wa vita, na tunapigana upande wa Kristo, na vita ni kati ya Kristo na Shetani, na Yesu ni mshindi. Jioni hii ya leo usifanye chochote kando na kusema kwa damu yako ninashinda na kwa neno la ushuhuda wako. Pengine nikutie moyo jioni ya leo. Nikutie moyo jioni ya leo. Usiondoke. Kuna ubatizo huko mbele hapa. Ubatizo huko mkubwa kabisa. Sehemu mbalimbali watu wamebatizwa na bado wengine wanajiandaa.
Na mimi nakutia moyo jioni ya leo, usiondoke hujaacha jina lako kwa ajili ya wale wanaojiandikisha upande wa Kristo. Maana tuliona mwishoni mwa hizi mbio za huyu mfumo wa kidini unakokwenda, Mikaeli atasimama, hukumu itawekwa ili mamlaka yapotoke, yatolewe, yabaki ya Yesu Kristo na waliojitoa kwake. Usiondoke jioni ya leo, kwamba ni kwenye kituo hapa Kinyerezi, kwamba ni kule unakoishi, popote kwa njia ya mitandao, watu wa Mungu wanafuatilia. Usifikiri ni swala la kawaida, ni la halisi kabisa. Mungu ana mpango wa kuita watu wake. Huu ni ujumbe sio wa dhehebu, sio wa kanisa lolote, ni ujumbe kwa watu wake katika siku za mwisho, na watashinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno. Hii ndio saa ya kusikiza Biblia na sio mapokeo. Tunaishi wakati wa kumwomba Yesu na sio wanadamu. Tunahitaji kuungama dhambi zetu kwa Kristo na sio kwa mwanadamu. Tunahitaji kuwa waaminifu kwa siku ya ibada, sabato ya kweli na sio walioweka wanadamu. Tunahitaji kujua ya kwamba Mungu ametupatia jioni ya leo ubatizo wa kweli wa kuzamishwa majini na sio wa kupita chini ya bendera, wala wa kuruka moto, wala wa kupewa kinani kadi, wala wa kunyuziwa maji. Ni wakati wa kusikia Biblia kwamba tukifa tunapumzika katika Kristo, atatufufua. Mafundisho yakaingia kipindi hicho cha purgatori, toharani, kwamba unaweza ukatoa sadaka ndugu zako waliokufa, tukawafanyia ibada wakatoka kule. Ni ndani ya kipindi hiki cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati, mafundisho kama hayo ambayo hayako kwenye Biblia. Yesu anatambua mtu akifa anapumzika, anastarehe, anasubiri parapanda iweze kulia. Ni ndani ya kipindi hiki kanisa lipokataa neno la Bwana likafuata mapokeo. Na jioni hii ya leo Yesu anawaita watu wa Mungu waaminifu. Saa ya kuisikiza Biblia, saa ya kusimama kwenye ukweli bila kujali umezaliwa ukikuta hayo ndani ya kanisa, bila kujali umezaliwa ukikuta hayo ndani ya familia, bila kujali watu wa nyumbani watasemaje. Simama na Yesu alafu uone Yesu atakachokufanyia katika bahari iliyochafuka. Yesu anatuliza pepo ndani ya moyo wako, usiwe na shaka yoyote. Simama na ukweli pekee na utaona Yesu atakachofanya. Aliwashindia wale watu ndani ya kipindi hicho, walidharau moto, walidharau chochote. Yaani wakati huo kwenda kwa Yesu ilikuwa ni kuchukua kiti chenye shoti ya umeme ili uende uwawe, lakini walivyokuwa na uwawa ndivyo wanasimama. Mama mmoja akati anaangalia simba wako pale ili apelekwe pale kwa ajili ya Kristo, alichukua mtoto wake anayenyonya akampelekea jirani yake, kisha akamachi aende aliwe na simba kama bibi harusi anayekwenda kufunga ndoa bila wasiwasi. Waniwaambie ndugu zangu, hatujaelewa kile Yesu alichotandia. Kama tunaelewa hatuwezi kuogopa kiongozi wa serikali, kiongozi wa dini yeyote katika dunia. Kristo na atatawala. Wakamshinda. Hawakupenda maisha yao hata kufa. Hata kufa. Kama ni kazi hawataipenda. Ni afadhali wafukuzwe kwa kazi, lakini wataitunza sabato ya Bwana. Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, na wao unaweza. Wanatishiwa kufukuza nyumbani, Yesu atakupatia maskani. Kama ni swala lolote lile, wengi wanatishiwa, tutakuletea mapepo, tutakuletea hivi, tutakufanyia hivi ili uwawe. Na niwaambia pekee, watakuja kwa njia moja, yatatawanyika kwa njia saba. Katika Israeli hakuna uchawi wala hakuna uganga. Huyu ndiyo shujaa wa msalaba jioni ya leo, anaweza kukuokoa. Usiondoke jioni ya leo. Toa jina lako pale kwenye kituo, pale kwenye runinga, pale nyumbani, hapa kanisani. Wakati wengine wanatawanyika, baki, kuna ubatizo jioni ya leo. Fumba macho, tumshukuru Bwana. Baba yetu mwema, asante kwa neno lako. Tutashinda kwa neno lako na tutashinda kwa damu yako. Watupokee katika mbawa zako, tusaidie kusimama jioni ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana awabariki, awatunze.